Kwenye hili shamba la hapa Kericho, ambapo hapa ni nchini Kenya, ambapo miili zaidi ya 33 imefukuliwa. Sasa ninataka nikupeleke mpaka hapo miili ambapo imefukuliwa. Hii ni zaidi ya lile lililotokea Shakahola, ni kama wachungaji wamehusika, lakini bado inaendelea kutazamwa na bado linaendelea kufuatiliwa huku Kericho. Maeneo haya ndipo miili ya watu 33 imefukuliwa. Sasa ninataka nikuonyeshe sehemu ambayo miili imeendelea kufukuliwa hapa Kericho, na kuna sehemu nyingine ambayo miili ambayo imeonekana kama unavyoona pembeni ni kuna mashamba, lakini katikati ndiko ambako miili imefukuliwa. Hapa ni Kericho nchini Kenya, ambapo miili ya watu zaidi ya 33 imefukuliwa na miili hiyo vikiwa vichanga vijusi. Sasa ungana na mimi moja kwa moja, utaenda kuiona miili hii. Ni nani muhusika? Hatujui. Ni nani amehusika? Je, ni kina Pastor Ezekiel Odero? Je, ni kina nani wamehusika kwenye hiyo miili? Sasa tupo huku Kericho kwenye mapoli, pembeni kuna mashamba, miili hiyo imefukuliwa. Sasa ungana na mimi moja kwa moja ili niweze kukuletea hiyo miili na kukuonyesha. Hapa nipo katika mashamba ya jirani na eneo ambalo miili hiyo imefukuliwa. Miili hiyo imepatikana moja kwa moja huku Kericho. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video hizi, tafadhali chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo. Ukiangalia nipo katikati ya poli, nipo katikati ya huku poli ambalo lipo na mashamba. Sasa ninataka nikuonyeshe ni kwa namna gani watu wamekuwa wanyama, watu wamekuwa wagaidi, watu wamekuwa maharamia. Nipo kwenye mashamba ambayo huku Kericho miili zaidi ya 33 imepatikana. Si unaona katikati ya shamba ambalo lipo huku Kericho, lakini nikitoka kwenye hili shamba nitatokelezea sehemu ambayo ndipo miili ambayo imepatikana. Sasa ungana na mimi, kubwa zaidi nikukumbushe usubscribe, na utakumbuka kwamba zamani miaka miwili iliyopita Pastor Ezekiel Odero alikutwa na tuhuma kama hizi. Sasa hapa ninataka nikuletee, hapa ninataka nikuonyeshe kwamba miili ya watu huku Kericho, miili ya watu 37, 33 ikiwemo watoto wadogo imekutikana huku. Sasa ungana na mimi, usiogope, niko kwenye mapoli, nipo na kameramani, tupo kwenye mapoli makubwa ambayo huku miili mingi sana imepatikana. Sasa njia zenyewe hazionekani, lakini miili imeshafukuliwa. Utaweza kuonea huruma vitu vinavyoendelea hapa nchini Kenya, mpaka utajishangaa hawa wa Kenya wamekosa nini? Haya yote yanakuwa yanatokea. Sasa miili ya watu 37, miili ya watu pamoja watoto, watu wazima ambayo imepatikana huku, ninaenda kukuonyesha moja kwa moja. Sasa ungana na mimi moja kwa moja, lakini hakikisha umesubscribe. Wengine wamesema ni wachungaji ambao wanahusika na mauaji haya na upotezaji huu mkubwa wa binadamu. Sasa ninataka niende nikakuonyeshe, ninataka niende nikuonyeshe miili ya watu 37. Nimekuahidi kwamba mbele ya hili shamba, mwisho wa hili shamba ndiyo kuna poli ambalo hilo poli la huku Kericho ambako miili ya watu 37. Sasa mwenye shamba hili ni nani? Labda aanze kuulizwa mwenye shamba.
Kwamba huku Kericho ni nani ambaye amehusika na hivi ambavyo vinaendelea hapa. Sasa hapa nimemaliza shamba. Hapa sasa ni sehemu ambayo imeanza kuonekana dalili za kwamba huku ndiko kwenye eneo ambalo ndilo miili ya watu 37. Wengine wamesema ni wachungaji waliohusika, lakini wengine wakasema kwamba waliohusika hawajulikani. Umeona vichaka vikubwa hivi. Kwenye kichaka hiki kuna nguo zingine ambazo zipo hapo ambazo ndizo za watu ambao wamezikwa huku. Na kwa nini wazikwe kwenye kaburi la pamoja? Kwa nini wazikwe miili yote 37 izikwe pamoja? Sasa ungana na mimi moja kwa moja, twende tukaone, twende tukaone. Hii ndiyo njia ya kuelekea eneo. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini miili kama hiyo iwe mingi hapo? Sasa mimi ninakuonyesha miili hiyo. Sasa hapa unajiuliza ni kwa nini? Sasa ndugu yangu ambaye unaangalia, ninakuomba useme hapo ni nini ambacho wewe unahisi, ni nini ambacho wewe unakiona miili ya watu kuwa mingi kiasi hicho eneo moja, eneo la hapa Kericho. Sasa ninakuomba ukomenti hapo useme ni kwa nini kumekuwa na miili mingi hivi? Ni nini ambacho kinaendelea? Je, ni uchawi? Je, ni imani za kishirikina? Je, ni mambo ya Freemasoni? Au ni nini ambacho kipo? Je, ni mambo ya kigaidi? Au ni nini ambacho kinasababisha miili ambayo ipo hapo? Sasa part 2 nitakuletea miili yote ambayo imewekwa hapa. Nimeshindwa kukuletea kwa sababu miili mingine bado haijafunikwa vizuri. Sasa ukomenti na usubscribe, nitakuletea part 2 ili uweze kuona kabisa mwenyewe. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Haya ni mambo ambayo yanasikitisha sana, sio mambo ya kufurahia. Serikali ya Kenya ina jambo la kufanya. Serikali ya Kenya ina kitu cha kufanya, kwa sababu haya ni mambo ambayo sio mazuri. Haya ni mambo ambayo yanasikitisha sana, ni mambo ambayo hayafai, ni mambo ambayo hayastahili kabisa kuwepo. Hii ni huku Kericho kwenye miili ambayo imetokea. Asante.